Unataka uniletee upasopa alafu mimi ni wa kiume ujue. Sisi hapa ni Waarabu wa Vilemba. Tunajuana kwa Kipemba, eti Waarabu wa Vipemba. Ujue sisi hapa ni Waarabu wa Pemba, tunajuana kwa vilemba. Kwa hiyo mimi na wewe ni kama familia tu. Yaani familia yako na yangu ni kama moja. Ujue kuna kauli inasema wapata nao ndio wagomba nao. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo visitugombanishe mjomba. Ama kweli siku za mwizi ni 40. Ona sasa, ukiiga kunya kwa tembo utapasuka kishundu. Sasa leo mimi nimeyakanyaga, nimejichanganya kwa huyo mjomba. Sikia mjomba, mimi hapa nilipo nina 3,000, vipi nikupatie mjomba yaishe?
Kijana, naona propaganda nyingi kama mwanafalsafa. Mimi sina shida na pesa zako, mimi nimekufuata wewe. Halafu katika pesa hiyo 3,000 nayo naona ni hela.
Asa mjomba amegoma shilingi 3,000 anaona ndogo, na wakati sisi tulikuwa tunahangaika kitaa kuisaka hiyo 3,000. Muda mwingine unaweza ukapita siku nzima hujagusa, yaani hujala kabisa, hujala chochote, alafu mjomba 3,000 anasema ndogo. Da, ama kweli wenye hela wanadharau kweli yani. Sasa hapa kweli yani mimi hapa inakuwaje? Oya afande. Afande Machupa.
Unasemaje wewe?
Huku ndani kimenuka ujue, alafu mmeniacha na jamaa mimi sijui limetokea wapi. Afande Machupa.
Vipi tena kijana, kwani haya si maongezi ya mwanaume baina ya mwanaume? Unamuita afande wa nini? Afu mbona kelele unapiga nyingi za nini sasa? Imradi watusikie au acha kelele basi, si tunaongea kiume humu ndani.
Napiga kelele. Oh, unataka nisipige kelele unifanye sugar mami humu ndani? Oh, Machupa. Oh, afande Machupa. Una mjomba huku mimi simuelewi. Eti nisipige kelele. Wewe Machupa.
Unasemaje wewe?
Eti mimi nisipige kelele, unataka uninaji simu. Bado naupenda uvulana wangu.
Ujue mzee ni msumbufu sana. Watu tumekaa ofisini ninashughulikia baadhi ya kesi, wewe unatupigia pigia kelele. Unaniita kuna shida gani? Kwani umo ndani si upo peke yako humo? Eti kuna mtu anakushughulikia. Kuna nani kwani? Mimi mbona mimi sioni mtu? Alafu acha usumbufu we mzee. Ujue mimi muda wote nakumaindigi sana. Nini unapenda kukera? Kwa nini unakuwa msumbufu sana wewe?
Mi humu ndani kumenishinda. Kuna mjomba amekuja kayayuka yayu. Yaani mchawi amekuja amevaa kama kidela chake cheusi, eti kidela. Amevaa kiskini chake cheusi, amekuja amekivaa chini. Alafu usoni ana matunguli, tena matunguli. Usoni amejichora masizi meusi. Ananitishia amani humu, anasema eti anataka nikube. Sasa mimi humu ndani pamenishinda mjomba. Humu ndani sijui mnafuga misukule. Yule mjomba amenitishia amani kabisa. Mimi sikai humu. Oya. Oya, oya dogo nitoeni humu. Dogo nitoe, mimi sipawezi, munitoe kabisa humu.
We mzee sasa nahisi bangi zinakusumbua. Ushavuta bangi za mchana mchana, moshi umeingia kichwani, umepiliza kwenye mshipa wa mavi. Sasa hivi unakuja kutusumbua sisi. Humo ndani mimi mbona nikiangalia sioni mtu. Afu unaniambia eti kuna mtu mwana sijui kavaa kijola, sijui kavaa kiskini cheusi. Wewe umedata nini? Huyo mtu katokea wapi na kati kwenye selo humo tumekuweka peke yako? We mzee vipi? Hebu acha kutusumbua bwana.
Ama kweli ndo leo nimeamini. Uongo unasambaa haraka kuliko ukweli. Yaani mimi mjomba nakwambia ukweli kabisa, nimemwona mjomba amekuja mbele yangu, ametokea ukutani, alafu amenitishia amani. Wakati anakuja nimeuona moshi umetokea kwa mbele ile fyu, alafu yayu akatokea mbele yangu, alafu akaanza kunitishia amani. Alafu sasa hivi mimi nakuchana nakwambia ukweli, unaniambia eti mimi nimedata nimevuta bangi. Hizo bangi ulinivutisha wewe kwenye kishundo. We dogo vipi? Oya nitoe mimi usikae mimi. Nitoe. Navunja mlango. Navunja mlango kama navunja mlango mjomba.
Kwa nguvu gani ulizonazo uvunje mlango? Vunja tu nione kama una hizo nguvu. Mtu wenyewe umejizeekea upo kimbao mbao afu unaita uvunje mlango unamtishia nani? We vipi? Vunja tuone kama unaweza. Vunja.
Navunja mlango. Navunja mlango, navunja. Oya dogo basi mimi hapa basi ngoja niwe mpole. Sikia basi. Ujue mwanangu, ujue mimi humu ndani nimeona mtu kweli. Yule mjomba amekuja hapo ananitishia amani, ujue amani ya moyo wangu. Sikia, wewe nifungulie mwanangu, utakuja kuongea fresh nje, kwani bifu mimi na wewe silimeisha. Oya, navunja mlango. Navunja. Navunja, mimi naongea najifanya navunja.
Oh, mzee, taratibu taratibu mlango. Vipi? So utulie kwani mbona kwa msumbufu sana wewe mzee? Mlango, mlango, sijui kanitafutia kesi. Acha mlango.
Sasa mimi ninavyokuambia unifungulie jifanya utaki, mimi navunja. Fungua basi, mimi kama navunja mlango wenyewe.
Haya ngoja basi mzee, punguza munkali. Mzee sijui ninavuta bangi humu ndani, hali imedata kweli yani.
Unamu nikujambe, nikikuchamba utalia. We unamu nikujambe, we nikikuchamba utalia. O wajinga wajinga na wapotezea, sipigishani nao kelele, binadamu ndo ameshazoea.
Hodi. Hodi. Hodi.
Ingia. Nani tena asubuhi asubuhi? Ah, kwani mume wangu naye alitoka? Ingia. Mume wangu umetoka wapi tena na hizo nguo? Mbona usoni umechafuka kama kigagula mchawi kalaba? Naona umemisi uganga wako au? Au kuna vijana tena wamekuboa, wamekutibua huko mtaani? Maana ulisema uganga ushachana nao. Imekuwaje tena?
Ndiyo mke wangu, niliacha kabisa, ila kama ukimshika nyani matunguli yake lazima atakulambisha vinyanya mshenzi. Sasa mimi wale vijana wamenishika matunguli yangu, yaani ni dharau kupitiliza kwenye ukoo wetu, yaani ni fezea iliyopitiliza. Alafu ukizingatia ni watoto wadogo tu, watoto wa juzi juzi wale. Kama unakumbuka mke wangu, nilishai kukwambia wale vijana ile issue niachie, nitamalizana nao mimi mwenyewe, maana walinizalilisha sana ile siku, wameniteka afu akataka wachukue jasho kwenye ule mjumba. Hivi ni kweli? Wananijua kweli mimi ni nani? Wanajua kitovu changu kimezikiwa wapi? Na sana sana nataka nidili na yule mwenye vindevu mchanuo yule, kama unyoya wa popo. Yaani nitakula naye sahani moja mpaka kieleweke hapa.
Kwa hiyo mme wangu, unataka uniambie umetoka kwa wale vijana na hizo nguo? Sasa kwa muonekano huo haujasema kuwa wewe ni mchawi kalaba. Maana sio kwa misizi hiyo machoni mwako. Yaani upo kama chura mwenye miemko.
God have mercy upon us.